TBC.
Na sasa tujiunge na mwandishi wetu Adolf Mbata aliyeko mkoani Katavi, ambapo anatuarifu kuwa kufuatia baadhi ya nyumba kukatika umeme na nyingine kuungua moto, shirika la umeme nchini TANESCO mkoani Katavi limewatahadharisha wateja wake kutonunua vifaa visivyo na ubora vinavyosababisha madhara katika nyumba zao. Wito huo umetolewa na meneja wa TANESCO mkoa wa Katavi, Julius Sabu, mara baada ya kukutana na wateja wa shirika hilo kwa lengo la kuzungumzia juu ya uendeshaji wa shirika. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na wateja hao, meneja wa TANESCO Julius Sabu amesema baadhi ya mafundi umeme wamekuwa wakikubali kufunga vifaa hivyo bila kutoa ushauri na kusababisha tatizo.
Kuna circuit breaker feki. Nashukuru serikali sasa hivi wameanza kudhibiti vitu feki hivi vimeanza kupungua, lakini kuna circuit breaker feki. Mimi nasema hivyo kwa sababu nimeshashuhudia ajali nyingi ambazo zimesababishwa na vitu feki. Kuna nyumba ya mama mmoja iliungua bahati mbaya sana, na yeye mwenyewe akaungulia kule ndani. Alinunua feni. Sasa feni, kumbe feni zile zilikuwa feki, zimetoka nchi moja hapa ambayo ina supply vitu feki.
Nao baadhi ya wateja wanaozungumzia kero walizonazo.
Hapa huwa ndio na mokaa. Na mimi kule nyaya kweli zimepita kwenda pale kwa tajiri juu ya paa, hapo kuna mwembe kuwa ukati matawi kila siku na nyaya zimepita juu ya paa pale. Sasa ila kila siku watu wa TANESCO lakini wanapita. Sasa watu tujui kwamba huwa kuna nini.
Kuna mahali fulani nadaiwa kule Mikocheni, mita ilibadilishwa mwaka sijui juzi sijui mwaka jana, alafu leo naambiwa bwana, wakati tunatoa kuna bili ya mwisho hujalipa. Na nilishaenda huko mara kadhaa, tunapiga hesabu, tunaulizana wapi na wapi sijalipa, lakini tena bado inakuja. Na hii yote mara nyingine inafanyika kwa sababu yani siku za kubadilisha ni kama ni siri hivi, na sijui ni kwa nini iwe siri. Yani kitu ambacho ni kubadilisha tu mita na kujua bwana una unit hizi hapa hujazi.
Meneja huyo anasema shirika la TANESCO limetangaza kusamehe riba kwa wateja wa awali.
Shirika limetoa msamaha wa riba. Ile riba ilivyokuwepo, Kadiri unapoacha deni muda mrefu unakuwa na riba. Ile riba nayo inazaa riba. Deni linazaa riba, riba nayo inazaa riba. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wewe deni lako lilikuwa 5,000 lakini sasa hivi unadaiwa 50,000. Sasa shirika limeona lifute kabisa riba yote. Kwa hiyo kama ulikuwa unadaiwa 5,000 na riba ni 50,000, ile 50,000 imefutwa kwa kipindi cha miezi michache inayokuja, kuanzia sasa hivi na kipindi cha miezi michache ijayo.
Naye afisa usambazaji na huduma za dharura pamoja na afisa uhusiano kwa wateja Amon Michael wanazungumzia kero hizo.
Hatupendi kutoka moyoni, kutoka ndani kabisa ya akili zetu, hatulifurahii hata kidogo. Tunatamani tungekaa pale, yani tungeweka hata ofisi pale pale kwamba sasa kama walivyo katika tu, kwa sababu nyinyi ni waheshimiwa.
Sema sasa mbona hawa wanakuwa wakali hivi? Nikamwambia najua wanataka huduma. Unaona ni hivi wageuze, eh? Lakini kuna watu wanatoa matusi. Ile simu sio kwa ajili ya kutukana, ni kwa ajili ya kutoa taarifa. Kwangu kuna tatizo moja mbili tatu, sisi tunakuja kukuhudumia.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.